Makumbusho ya Taifa ya Majimaji yaliyopo Mahenge, Manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma ni eneo ambalo limehifadhiwa vizuri na serikali ili kuwawezesha watu kujifunza kumbukumbu nyingi ambazo ni kivutio adimu cha utalii wa kishujaa. Mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa ya Majimaji, mhifadhi kiongozi Baltazar Nyamusya, amesema mashujaa wa Majimaji walipambana na wakoloni katika vita ya Majimaji kati ya mwaka 1905 hadi 1907, kisha wakoloni kuamua kuwanyonga mashujaa 67 ambao walitoa upinzani mkali kwa wakoloni. Unyongaji wa mashujaa hao ulifanyika Februari 27 mwaka 1906 katika eneo la Songea Club mjini Songea pamoja na eneo la Mahenge ambako mashujaa walizikwa kaburi la pamoja, ambapo jemedari wa Wangoni Songea Mbano amezikwa katika kaburi la peke yake ndani ya makumbusho hayo. Nyamusya anasema kila mwaka idara ya makumbusho ya taifa ambayo ipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa inafanya kumbukizi ya kuwakumbuka mashujaa hao.
Hapa tulipo tupo makumbusho ya Majimaji Songea, makumbusho ambayo imeanzishwa mwaka 1980 lakini imekuwa makumbusho rasmi ya taifa tangu mwaka 2010. Na shughuli kubwa tunazozifanya hapa ni shughuli za uhifadhi. Tunahifadhi historia ya mkoa wa Ruvuma, lakini pia tunahifadhi historia ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji ambavyo vilianzishwa baina ya wakoloni wa Kijerumani dhidi ya Watanganyika ambao Wangoni pia wakiwemo mwaka 1905 hadi 1907. Na hapa tulipo ndipo yalipo makumbusho, lakini pia kuna makaburi ambayo walizikwa mashujaa wa vita ya Majimaji, makaburi ya watu 66 kwa pamoja, na alafu kuna kaburi la mtu mmoja ambaye ni Nduna Songea, ambaye hata mji wa Songea umechukua jina lake. Sasa kila mwaka inavyofika tarehe 27 Februari huwa tuna utaratibu wa kuwakumbuka hawa mashujaa wa vita ya Majimaji kitaifa. Sasa kwa mwaka huu hizi sherehe pia zitakuwepo kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 Februari mwaka huu. Na siku ya tarehe 25 itakuwa ni siku ya midahalo, ambapo hapa tunajaribu kuangalia mustakabali mzima wa utalii wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia na masuala ya maendeleo. Na kutakuwa na watu wa mada tofauti tofauti huwa wanaalikwa. Kwa mfano watu wa mada kutoka Dar es Salaam, nikiwa na maana ya vyuo vikuu vya elimu kuhusu masuala ya utalii na utamaduni, lakini pia watu wengine ambao ni wadau wa utalii wa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kunakuwa na hizo mada, wanaalikwa watu tofauti tofauti kutoka taasisi mbalimbali za serikali na watu wadau wa utalii wa utamaduni wanakuja wanajadili masuala ya kiutalii, ikiwemo na masuala mengine ya kuibua changamoto za kuleta maendeleo katika mkoa wa Ruvuma. Lakini inavyofika siku ya tarehe 26 imekuwa ni siku sasa wameshajadili mambo yote ya kiutalii na mambo yote ya mipango ya maendeleo ya mkoa wa Ruvuma, wanatembelea vivutio vya kitalii vilivyoko mkoa wa Ruvuma. Na kwa mwaka huu tumetaraji kwamba tutatembelea maeneo ya Matogoro ambako ni mwanzo chanzo cha mto Ruvuma, lakini pia tutakwenda kwenye ile zoo ya Matogoro, zoo ya Ruhila, lakini vingine pia tutaenda pale ambako alikuwa akijificha Songea Mbano ambaye ni Nduna. Kimsingi kuna pango ambalo alikuwa akilitumia yeye na wapiganaji wenzake kujadiliana namna ya kupambana na mkoloni wa Kijerumani wakati wa vita ya Majimaji. Lakini hilo pango pia yeye aliwahi kuishi katika hilo pango kabla ya hizi vurugu zozote, kwa sababu yeye alikuwa ni mpiganaji na alikuwa na mbinu za kipiganaji. Kwa hiyo alikuwa ni jemedari wa hii vita ya Majimaji, na ndio maana hata mji wa Songea umechukua kwa jina lake. Yeye hakuwa chifu wa Wangoni, yeye ni msaidizi wa chifu.